Uwepo wa wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi wakiwakilishwa na ndugu yetu Zela Nyingi na Secretariat. Lakini nitambue uwepo wa Beatrice Mpembo, mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, ambao ndio wanaosimamia swala hili na kampeni hili. Mheshimiwa Dr. Monica Mhoja, mjumbe wa Bodi ya Kitaifa ya Ushauri ya Msaada ya Kisheria. Lakini pia waheshimiwa mamea wakiongozwa na yule wa Ilemela, sijamuona Mheshimiwa Sima. Natambua uwepo wa wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mtaa ambao wako hapa, viongozi mbalimbali wa dini. Nitambue uwepo wa ndugu yetu kaka yetu Mwabukusi, rais wa TLS, lakini pia wakuu wa taasisi zinazotoa huduma msaada wa kisheria ambao mko hapa, wananchi mlioko hapa, Chuo Kikuu cha Sauti, taasisi zote na wale wote ambao kwa namna moja au nyingine nimesahau kuwataja, ninatambua uwepo wenu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, naomba kuungana na viongozi wetu wa dini kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia fursa hii ya kukutana mahala hapa siku ya leo na kushuhudia tukio hili kubwa na la kihistoria la uzinduzi wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ambayo inajulikana kama Mama Samia Legal Aid Campaign. Lakini wakati nafanya hivyo pia niwashukuru sana vikundi vya ngoma na vikundi vya kwaya ambao wametutumbuiza hapa na kutufanya tusiwe wachovu katika uwanja huu wafurahisha. Vikundi vya ngoma na kwaya ya walimu, asanteni sana. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea kampeni hii muhimu. Aidha nimshukuru Waziri wa Sheria na Katiba Dr. Damas Ndumbaro ambaye leo alikuwa ni mgeni rasmi wa shughuli hizi kwa kuniamini na kuniteua mimi mkuu wa mkoa wa Mwanza nije kumwakilisha katika siku hii adhimu kabisa ya utoaji au uzinduzi wa kampeni hii ya utoaji wa haki. Nifikishie salamu zangu kwa Dr. Ndumbaro kwamba ninamshukuru kwa kuniamini, kunipa fursa hii ya kumwakilisha katika mkutano huu, na bila shaka 90% ya yale ambayo nitayasema hapa yanatokana na hotuba ambayo yeye aliandaa, na 10% tu itakuwa ni yale ambayo mimi nimefikiri niyaseme kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza. Lakini tatu, niishukuru Wizara ya Katiba na Sheria na kumshukuru pia Katibu Tawala wa mkoa, taasisi na mashirika ya watu binafsi na kiserikali ambayo kwa kiwango kikubwa wameshirikiana katika kuandaa jukumu hili kubwa na kuongeza wigo wa upatikanaji wa haki kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza, hususan wale ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za huduma za kisheria. Mtakumbuka kwamba jana tumezindua kamati ya ushauri wa kisheria pale mkoani. Leo tunazindua kampeni hii ya Mama Samia Legal Aid Campaign. Hizi zote ni jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba haki inasogea karibu na wananchi, haki inasogea karibu na wale waliopoteza haki, haki inakuwa ni msingi wa amani na maendeleo kwa taifa letu. Kwa hiyo niendelee kumshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye na serikali yake kwa upendo mkubwa kwa wananchi wake. Aidha, niwapongeze wadau wote wa sekta ya sheria ndani ya serikali na asasi zisizo za kiserikali kwa jitihada zenu kubwa za kuhakikisha kuwa huduma za msaada wa kisheria zinapatikana kwa urahisi ili kurahisisha taratibu za upatikanaji wa haki na hivyo kuimarisha utawala wa sheria. Serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri ya Dr. Samia Suluhu Hassan Inaamini kwenye ushirikiano na mashirikiano baina ya serikali na sekta binafsi, jambo ambalo linatekelezwa vema katika maandalizi ya kampeni hii na utekelezaji wake. Ninawapongezeni sana. Ninaona watu kutoka wizarani wamesafiri kuja hapa, lakini pia wenzetu wa TLS na taasisi nyingine, wanasheria wa serikali wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali kuja hapa. Hiyo yote ni katika kuunga mkono jitihada za Rais na kampeni hii muhimu kabisa ya kupeleka haki kwa wananchi. Lakini nitakuwa mtovu wa fadhila kama sitawashukuru viongozi wenzangu wa mkoa wa Mwanza, hususani waheshimiwa wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Mwanza kwa namna ambavyo wamekuwa wakishughulikia swala la upatikanaji wa haki kwa wananchi. Aidha, wilaya za Ilemela na Nyamagana ambao wameshiriki kikamilifu katika maandalizi ya mkutano huu na kuhakikisha nyie ambao mnanisikiliza hapa mko mbele yangu. Waheshimiwa wakuu wa wilaya ya Ilemela na Nyamagana, asanteni sana kwa kutufanikishia mkutano huu. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninaomba pia kuwasilisha kwenu salamu za upendo kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kutoka kwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge. Kwani hivi sasa ambapo tunaendelea na mkutano huu, wao wanafuatilia kwa ukaribu zoezi hili la uzinduzi na utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ambalo linatekelezwa sambamba na zoezi la utoaji elimu ya uraia na utawala bora kwa viongozi wa serikali za mitaa kwa lengo la kuwajengea uwezo viongozi hao, hususan haki na wajibu wao kikatiba, kuwaongezea uelewa katika masuala ya haki za binadamu, uraia na utawala bora na demokrasia. Ndugu wananchi, Rais wetu ana imani kubwa kwamba kupitia kampeni hii na elimu itakayotolewa, watendaji wa serikali pamoja na wananchi watapata uelewa wa masuala ya kisheria. Aidha, migogoro mingi iliyokuwepo katika ngazi za jamii itatatuliwa na wananchi watapata huduma za msaada wa kisheria kwa urahisi na kwa ufanisi, tena bila malipo yoyote yale. Hakika kundi la wananchi wanyonge wanaoishi pembezoni, ambao si rahisi kupata msaada wa kisheria na wasio na uwezo, litakuwa limefikiwa kwa kiasi kikubwa, na wengi sasa hawatapoteza muda mwingi katika kushughulikia changamoto zao za kisheria, bali watajikita katika shughuli za maendeleo. Na ndiyo maana nikasema upo uhusiano mkubwa sana baina ya haki na amani, aidha baina ya haki, amani na maendeleo. Jamii ambayo imekosa haki, wanakwaya wametuambia, ni jamii ambayo haiwezi kuwa na amani. Na jamii ambayo haiwezi kuwa na amani ni jamii ambayo haiwezi kupata maendeleo. Nafikiri nyie wote mna simu za mikononi, mnaangalia katika baadhi ya nchi za Afrika Mashariki yako maeneo ambayo hayana amani. Kwa hiyo mmeshuhudia wimbi kubwa la watu wakihangaika, wakiondoka eneo moja kwenda eneo jingine. Watu wa namna hiyo hawawezi kushughulika au kushughulikia maendeleo, wala hawatakuwa na muda wa kujadili maendeleo, wala hawatakuwa na muda wa kujadili imani zao, hawatakuwa na muda wa kujadili ibada zao, bali watakuwa na muda wa kutafuta mazingira sahihi ya wao kujiondoa katika hali hiyo ambayo sio salama kwao. Kwa hivyo haki, amani na maendeleo ni msingi mkubwa kabisa ambao utapelekea taifa letu kuendelea kuwa imara. Viongozi wenzangu wa ngazi mbalimbali, ninawasihi kuendelea kutoa haki kwa watu bila upendeleo wowote, bila kuangalia sura zao, bila kuangalia itikadi zao za vyama, bila kuangalia imani zao za dini, bila kuangalia utajiri au fukara au maskini, lakini pia bila kuangalia haki hii inakwenda kwa nani. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, ukiitafakari kwa kina kauli mbiu hii ya kampeni hii, imebeba misingi mikuu ya nchi inayozingatia utawala wa kisheria ambao unazingatia haki, usawa, amani na kikubwa zaidi nilimeeleza ni kuhusu maendeleo. Ni vema sote tukawa kifua mbele kujivunia kwamba nchi yetu imekuwa mstari wa mbele katika utekelezaji wa haki za binadamu. Haina maana kwamba hakuna changamoto. Changamoto zipo, malalamiko ya hapa na pale yapo, lakini kwa kiwango kikubwa nchi yetu inasimamia vizuri na utekelezaji wa haki za binadamu unafanyika. Hii imekuwa ni chachu katika kufanikisha uwepo wa amani na utulivu miongoni mwa wananchi wetu na utekelezaji wa falsafa ya rais wetu inayozingatia maridhiano, ustahamilivu, mageuzi ya kiuchumi na ujenzi wa taifa letu. Ndugu zangu, taarifa iliyotolewa na wizara inasema tangu kampeni hii ilipozinduliwa tarehe 22 Aprili mwaka 2023 na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, imetekelezwa katika mikoa 17 ya Tanzania bara ambayo sina haja ya kuitaja, na leo tarehe 18 tupo mkoa wa Mwanza, na kesho tarehe 19 kampeni hii itazinduliwa katika mkoa wetu wa Lindi ambako mimi na Masala ndiko tunakotokea, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Zainab Telack atafanya kazi hiyo au yoyote aliyepangwa. Kwa hiyo ni dhahiri kuwa wizara imetekeleza kwa vitendo na kusimamia vyema kampeni hii ya Mheshimiwa Rais Samia ya kuwafikia wananchi pale walipo. Nimetaarifiwa na wizara kwamba tangu kuanza kwa kampeni takribani wananchi 1386,656 wakiwemo wanawake 684,425 na wanaume 7,272,231 wamefikiwa na kupatiwa huduma ya masuala ya kisheria kupitia kampeni hii. Aidha, jumla ya migogoro 14,775 ilipokelewa na kushughulikiwa, ambapo jumla ya migogoro 2,885 ilitatuliwa na kuhitimishwa, na jumla ya migogoro 11,890 inaendelea kushughulikiwa katika ofisi mbalimbali. Sasa wakati mwingine tutaulizwa kama migogoro yote hiyo ipo na nyinyi viongozi mnakuwa wapi? Viongozi wametimiza wajibu wao. Hata hapa mkoa wa Mwanza kila siku ya Jumanne tunayo ratiba ya kuwasikiliza wananchi. Tena ni bure, tena mkuu wa mkoa na kamati yote na wataalamu wote wa mkoa huu tunakuwa pale ofisi ya mkuu wa mkoa. Tunawasikiliza wananchi toka saa 3 hadi saa 10 muda wa ofisi unapoisha. Lakini huwa tunaangalia mpaka wananchi wote wao wamemalizika. Hali kadhalika waheshimiwa wakuu wa wilaya wanafanya hivyo. Wakati mwingine wale wanaoleta madai yao ofisi ya mkuu wa mkoa wala hawajapita ofisi za wakuu wa wilaya, lakini kwa sababu wametoka mbali huwa hatuwarudishi kwamba nenda ukasikilizwe na mkuu wa wilaya, huwa tunashughulikia kero zao. Lakini mimi ninaamini jamii inavyozidi kukua, maendeleo yanavyozidi kupatikana, changamoto pia zinazidi kujitokeza. Kwa hiyo migogoro haiwezi kumalizwa endapo jamii bado inaendelea kuishi. Migogoro inapunguzwa, migogoro itaendelea kushughulikiwa. Binadamu wanapoendelea kuzaa, migogoro ya ardhi lazima itaendelea kuwepo. Binadamu wanapoendelea kufanya maendeleo, migogoro ya ndoa lazima bado itaendelea kuwepo, kwa sababu wanaendelea kuoa na kuolewa. Kwa hiyo hatuwezi kumaliza migogoro. Migogoro inapunguzwa na migogoro inaendelea kushughulikiwa Pale inapoibuka. Kwisha kwa migogoro ni kwisha kwa maisha ya watu. Maisha yakishaisha, migogoro haitakuwepo. Migogoro itakayotokea labda huko kwa bwana mkubwa, uulizwe kwamba je, wewe Sabato ulikuwa unaenda au huendi? Siku ya Ijumaa wewe unapiga maneno tu lakini huendi kumsabahi Mola wako. Jumapili wewe umeamka na hangover lakini huendi kanisani. Sasa hiyo ni migogoro mingine ambayo tutaikuta huko mbele. Lakini duniani matatizo hayaishi, changamoto haziishi, kwa sababu matatizo ni sehemu ya dunia na changamoto ni sehemu ya maisha. Lakini serikali inao wajibu kila yanapojitokeza kushughulikia matatizo, kushughulikia changamoto na kupunguza migogoro ambayo siyo ya lazima. Wito ambao tunautoa kwenye hadhara hii, nikubaliane na maneno ya ndugu yetu Mwabukusi kwamba kama jamii itatawaliwa na upendo, jamii itakuwa na utu, jamii itakuwa na utii wa sheria, tuna hakika kabisa hata hizo sheria za ndoa, sheria za ardhi, sheria za mirathi zitaweza kutekelezeka. Lakini pia tunaamini kabisa jamii ikiwa na upendo hawatopelekana kwenye migogoro ya kimirathi, watamaliza wenyewe. Jamii ikiwa na upendo, ikiwa na utu, ikiwa na utii, kama upendo upo, kwa nini migogoro ya ndoa itokee? Kwa hiyo hata sheria ya ndoa haitofanya kazi kama upendo upo, kama utii upo katika ndoa. Lakini pia kama utu upo, kama mmeamua kuachana, simuachane kwa wema. Mlioana kwa wema, mnaachana kwa wema. Halafu mkisha achana, si mmezaa watoto? Kwa nini upelekwe mahakamani kuwalea watoto, kuwatunza watoto? Wewe mwenyewe unakaa na mtalaka wako, mnakubaliana kwamba wewe ni mzazi mwenzangu. Na wakati mwingine kesi nyingi za ndoa na talaka wala hazina msingi. Ukishaona umepata fedha kidogo, badala ya kuwekeza kwenye maendeleo unaenda kuongeza mke. Halafu kigezo cha kuongeza mke unasema gari bovu haivutwi na gari bovu, itavutwa na gari zima. Kwa hiyo mimi sasa naona kidogo huyu mama watoto niliotoka naye mwaka 77 amepitwa na wakati. Kwa hiyo naenda pale Sauti, naenda kuchukua dogodogo, mtaalamu wa sheria unaongeza. Lakini pia yenyewe nayo ni changamoto. Kwa hiyo utu, upendo na utii unaweza kufanya sheria zetu kutekelezeka na migogoro mingi ya ardhi, ndoa na mirathi kutofikia hata kwenye vyombo vya kisheria. Ndugu zangu, nikiwa ninaelekea mwishoni mwishoni mwa hotuba yangu, nichukue fursa hii kuwasisitiza viongozi na watendaji katika ngazi za halmashauri, vijiji na kata, tuwe mstari wa mbele katika kuhimiza wananchi kushiriki kikamilifu katika kampeni hii. Viongozi wote kwa pamoja mshiriki kikamilifu katika mafunzo yatakayotolewa au katika elimu itakayotolewa ili kuweza kutumia kampeni hii kutatua kero na changamoto za wananchi wetu. Ni matumaini yangu kuwa kupitia kampeni hii sambamba na mafunzo yatakayotolewa, mtakumbushwa wajibu wenu katika kuwatumikia Watanzania na pia mtajifunza mengi kuhusu utekelezaji wa shughuli zenu za kila siku, hususan masuala yanayozingatia haki za binadamu, utawala bora, ulinzi na usalama wa watu na mali zao. Viongozi wa dini na viongozi wa kimila, mnalo jukumu kubwa la kuhakikisha waumini na wananchi wote wanaowaamini wanaendelea katika wanaendana na misingi ya haki na usawa. Tunawashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya katika kudumisha amani na upendo miongoni mwa wanajamii. Endeleeni kuhimiza maadili mema kwa waumini wenu kuanzia ngazi ya familia. Aidha, niwasihi sana msichoke na endeleeni kushirikiana na serikali katika kufanikisha adhima hii. Mtakumbuka pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuimarisha mfumo wa upatikanaji wa haki kwa wananchi wake katika kuhakikisha wananchi wanapata haki na kulinda haki za makundi mengine kupitia utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Mfumo wa upatikanaji haki unaendelea kuboreshwa na ile tume inaendelea kukusanya maoni, kuratibu vizuri na baadaye tutapata mrejesho wake. Wizara ya Sheria na Katiba imekasimiwa majukumu ya kuhakikisha mfumo wa upatikanaji haki nchini unasimamia maslahi ya wananchi wa hali zote. Ni wajibu wa wizara kushirikiana na wadau wote kuhakikisha wananchi mahala walipo wanaifikia haki ili kuwapunguzia mzigo wa kusafiri umbali mrefu na kutumia gharama kubwa. Nitoe rai kwa Wizara ya Katiba na Sheria kuendelea kuimarisha matumizi ya TEHAMA ili kuwawezesha wananchi wengi kutumia mfumo huo katika upatikanaji wa haki. Tumeona mahakama zetu sasa zimeimarika zaidi, wanatumia mifumo mizuri ya TEHAMA katika kufanya usajili wa kesi zao mbalimbali. Kwa hiyo wananchi wanaweza kwenda na kufikiwa kwa wakati mwafaka. Mwisho kabisa na kwa kumalizia, tunaomba kuwashukuru na kuwakaribisha rasmi wageni wote waliotoka nje ya mkoa wa Mwanza. Na sisi wana Mwanza tunaungana na rais wetu mpendwa katika kupinga ukatili, kuheshimu utu, kumlinda mtoto na kujenga nchi yenye staha, heshima na amani kwa mkoa wetu. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, natamka rasmi sasa ya kuwa Mama Samia Legal Aid Campaign hapa mkoani Mwanza imezinduliwa rasmi, na ninawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi.
Mwanza oye!